Mimi na wewe ambaye tumeelewa kimaandiko Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye.
Kabisa.
Mtu mwingine akaja ambaye sio mimi na wewe, akaja kutushawishi akidai Yesu pia ni Mungu. Huyo mtu atakuwa muongo, atakuwa mkweli?
Atakuwa mkweli, manake Mungu mwenyewe, sikiza, Mungu mwenyewe akamuita Yesu Mungu.
Oh, oh. Kumbe ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, subiri kidogo.
Sasa mbona mimi nipinge na imeandikwa?
Kwa hivyo Mungu si mmoja, Mungu si mmoja. Kwa hivyo kuna Mungu mwenyewe akamuita Yesu pia nani?
Aha, Mungu
Kwa hivyo watakuwa ni wangapi?
hatakuwa wawili.
Hebu rudia tena, Mungu alifanyaje?
Nipe andiko, nipe andiko Mungu ni wawili.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Manake maandiko yanasema Mungu ni mmoja. We nipe andiko Mungu ni wawili. Ah, nipe.
Ngoja mpe huyo nikupe andiko. Mungu ni wawili, 16:51 Qurani. Wacha nimpe andiko sasa, Mungu ni wawili.
16 16
Si anataka hiyo sasa, tunakupa Mungu ni wawili.
16 yake ngapi?
16:51.
51.
Sikiliza hiyo, Mungu ni wawili.
Na Mwenyezi Mungu amesema, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ati nani amesema? Ehe.
Na Mwenyezi Mungu amesema, Mwenyezi Mungu amesema hivi, msimfanye waungu wawili,
Nani amesema? Amesemaje? Ehe. Msifanye waungu wawili, hakika
hakika yeye ni Mola mmoja tu.
mpe. Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Hiyo andiko imesema Mungu ni wangapi?
Ni mmoja, mimi sina shaka na hapo.
Sio wawili.
Ni mmoja.
Tumekatazwa kufanya waungu wangapi?
Wawili. Sasa ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni ngapi? Haya, subiri sasa. Ulikuja ukafundisha ukasema Mungu alimuita nani?
Aha. Naam. Yesu mwanaye Mungu
Akamuita aje? Unao ushahidi?
kabisa.
Toa
Soma Waibrania.
1:8. Tumekubaliana Mungu sio wawili, Mungu ni mmoja. Unless Mungu wawe wawili, watatu, ndio itapatikana possibility Yesu akapata nafasi ya kuwa Mungu. Ikiwa Mungu sio wawili wala sio watatu, basi chances ya Yesu kuwa Mungu inakuwa limited into zero. Haiwezekani, itakuwa very impossible unless we have a constitution whereby we can get two presidents. Hapo sasa kutakuwa na possibility baba pia akawa president. Tutakuwa na president ngapi?
Wawili. Wawili.
Lakini our constitution is very clear. President anakuwa ni ngapi? Moja. Sasa ukija ukitangaza president wawili itakuwaje? Soma hiyo yake.
Yanasema nini?
Inasemaje?
Lakini kwa habari za Mungu, lakini kwa habari za mwana asema, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Ehe, we. Ehe. Asemaje? Ehe. Haya, mpe.
Hizi ni habari za mwana Mungu ananena.
Anasemaje?
Anasema hivi. Hii ni ya Kiingereza. Anasema kwa habari za mwana, anasema
Mungu ananena. Anasemaje?
your throne, O God, will last forever and ever.
Haya, sawa.
Aha.
Kwa hivyo Mungu muumba wa mbingu na ardhi ambaye ni ngapi?
Aha. Ni moja.
Akaita mwingine Mungu.
Mungu. Naam.
Kwa hivyo watakuwa wangapi?
Hawatakuwa wawili. Wacha nikueleze kitu, kidogo tu ili unielewe.
Ngoja, nini maana? Ngoja, subiri kidogo, subiri. Nini, subiri kidogo. Nini maana ya mwingine?
Eti
Nini maana ya mwingine?
mwingine basi ni zaidi ya mmoja, yani kuna.
Haya, huyu Mungu mmoja akaongea, akaita mwingine ambaye ni mwanawe, akamuita aje?
Naam. Naam. Mungu manake amezaliwa, ametokana kwa Mungu, yani amezaliwa na Mungu. Kwani akizaliwa na Mungu atazaliwa kama nini ng'ombe?
Haya, wewe umezaliwa na nani?
Mimi nimezaliwa na binadamu.
Na baba yako, sawa?
Na kweli mimi si babangu.
Wewe ni baba yako. Kwa hivyo mko wangapi?
Tuko tofauti.
Mko wangapi?
Wawili.
Wewe baba yako akisema mwanangu njoo hapa, mtakuwa wangapi?
Wawili.
Mungu akamuita mwanawe, akamuita aje?
Akamwita Mungu, ndio.
Mungu, sawa? Kwa hivyo watakuwa wangapi?
Endelea.
Hakuna mahali naenda, niko pale pale.
Endelea. So wewe unataka niseme ati Mungu ni wawili, ambapo maandiko yenyewe yanasema Mungu ni mmoja.
Sasa ndo nasema, hebu nisikize kidogo. Haya, mimi nakuongezea watatu. Nakuongezea wangapi?
Mwata sitaki watatu.
Watatu. Biblia kuna mwingine ilimuita pia Mungu. Wakorinto wa kwanza 4:4, soma Imprimatur, soma maelezo yake pia. Soma hiyo. Kama kuitwa Mungu mtu anakuwa Mungu.
Basi Biblia pia imeita mwingine Mungu. Soma hapo sasa. Sasa mimi nakuongezea package sasa. Kuna mwingine mwenyewe Abamurra. Mal'un. Akaambiwaje katika Biblia? Soma hiyo.
Wakorintho wa kwanza ngapi ni?
4:4.
4:4.
Kama sio wa kwanza itakuwa wa pili. Soma hiyo.
Wakorintho wa kwanza 4:4.
4:4 inasemaje? Nafikiri wa pili. Soma kwanza. Soma aya kwanza.
Maana sijui.
Enda wa pili. Haianze na maana. Hiyo kitu tumehifadhi. Hiyo tunachapwa viboko na Sheikh Ibrahim tukiwa wadogo.
Wakorintho wa pili
Zama hizo. Soma wa pili.
4:4.
Inasemaje?
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofisha fikra zao.
wasioamini.
Haya, mpe kwanza. Tunaambiwa Mungu wa dunia hii amepofisha nini?
Ndio. Fikra za watu.
Nani Mungu wa dunia hii? Mpe asome maelezo.
Mungu
Sema nini? Usome maelezo. Unaanza kudanganyana mapema. Soma maelezo.
Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii ndiye Shetani.
Nani? Nani? Tani. Mpe asome mwenyewe, muonyeshe. Imeandikwa hivyo?
sawa, wapi hapo hivyo?
Angalia mwenyewe.
Mungu wa dunia hii ndiye shetani.
Oh.
Sawa?
Kwa hivyo Biblia pia imeita shetani nani?
Mungu with the small capital.
Subiri kidogo. Hata ile ya Waebrania pia ni small capital.
Small capital.
Ya Waebrania pia ni small capital.
Elewa hivyo.
Ya Waebrania pia ni small capital. Muonyeshe ya Waebrania pia. Kwa hiyo nataka kudifferentiate. Both ni small capital. Sisi tumesoma zote mbili. Sasa zote zikiwa small capital, shetani kwa mujibu wa Biblia pia ameitwa nani?
Ndio wapo Mungu wengi, wacha hivyo unavyosema haya.
Oh.
Ambapo wao wengi, ona, sikia. Hao wengi wako in small nini, small capital G I mean.
Aya, subiri kidogo, nakupa challenge.
But nipe.
Ukipewa kuitwa Mungu kwa small capital, wewe si Mungu, sawa?
Wewe si Mungu.
Kuna mahali yoyote Yesu ameitwa Mungu in capital? Kwa Biblia hiyo nifanye Mkristo saa hii.
Ndio,
Toa. In capital.
utakuwa Mkristo.
Saa hii.
Soma 9:5 Warumi.
Ampe. Soma hiyo.
9:5 Warumi
Inasemaje?
9:5 inasema hivyo nini?
Ehe. Naam.
Ambao mabubu ni wao,
Naam. Wewe. Ati mabubu ni wao.
mababu, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote.
Ehe. Ehe. Ukiona capital tu njoo nipige kiboko. Endelea.
Mungu mwenye kuhidimiwa milele.
Ni capital.
Mungu.
Hiyo Mungu yote ni capital. Mpe aone, it's small letter.
Hapana.
Atazama. Hebu muonyeshe ni capital ni small. Angalia mwenyewe Biblia yake, hata Biblia muangalie, shida yenu ndio hiyo. Ati nini? Nasema hivi, hiyo ngoja, unajua maana ya capital wewe? Hebu capital, hebu andika. Unajua capital wewe?
Capital M.
Mimi nimeuliza M ama neno Mungu capital.
Hapana. Sikiza, sikiza hivi.
Nasema hivi, msubiri kidogo.
Ona. Jina la Mungu linaanza na capital.
Nasema hivi, hata ile shetani kuitwa Mungu imeanza na capital.
All noun, eh?
Nasema hivi, hata shetani kuitwa Mungu wa dunia, neno Mungu ilianza na capital.
Haijaanza na capital, ni small capital.
Imeanza na capital, muonyeshe. Unashindana nini wewe? Imeanza na nini?
Sawa, acha hiyo.
Waislamu takbir.
Sikiza.
Subiri wewe, subiri, subiri. Subiri. Hata shetani kuitwa Mungu imeanza na capital. Mimi siulizi kuanza na capital, naulize iandikwe neno Mungu in capital.
Yote.
Yote iko mahali, subiri, iko mahali Yesu ameitwa Mungu ikaandikwa yote capital.
Ona. Wewe umeenda shule. Wewe unafunzwa noun kidogo.
Soma dibaji, mpe huyo, mpe asome dibaji, mpe asome dibaji.
Wewe unafunzwa noun pale ndani unaandika yote na big capital.
Soma dibaji
Hey.
mbele hapo mwanzo.
Inasema nini?
Neno hili Mungu, tafuta hapo neno hili Mungu.
Anakataa.
Soma dibaji kwanza neno hili Mungu lionekanapo hapo mwanzo wa Biblia tu umeonyeshwa tanbihi neno hili Mungu.
Naam mwalimu.
Ehe.
Inasema nini?
Ehe.
Katika kitabu hiki
Angalia rafiki yangu, katika kitabu hiki neno hili Bwana, ehe, ehe, au Mungu, ehe,
neno hili Bwana, Bwana in capital au Mungu in capital lionekanapo kuandikwa hivi kwa herufi kubwa
ukiona imeandikwa hivi kwa herufi kubwa,
ni kuonyesha hilo jina lililo takatifu sana la Mwenyezi Mungu.
la nani? Mpe kwanza. Imeandikwa in capital yote, hebu angalia.
Kwa nimeona haya ni maelezo ya capital.
Maelezo, subiri kidogo, hata Biblia yote ni maelezo. Angalia, subiri, subiri, subiri.
Hata Qurani ni maelezo vile.
Hapo tumeelezewa, ukiona neno Mungu imeandikwa in capital, inamaanisha jina la nani?
In capital. Sawa, la Mungu.
Ukiona imeandikwa in small letters, either ya kwanza ndo capital, zingine zote ni small letter, maana yake hiyo sio jina tukufu la nani?
Wewe ndio umesema hiyo.
Kwani shetani ni Mungu?
Shetani si Mungu.
Shetani ni Mungu, lakini kwa Biblia imemuita nani?
Si Mungu. Mungu with small capital.
Kwa hivyo akitajwa shetani kuwa ni Mungu in small capital, yeye si nani?
Yeye si Mungu.
Na Yesu akitajwa kuwa Mungu in small capital, pia yeye si nani?
Tegemea anatajwa vipi? Tegemea anatajwa vipi?
Hiyo lakini ndio nakukataza. Nasema hivi, hiyo lakini ndio imejaza kanisa.
Anatajwa vipi Yesu?
Makanisa yamekuwa mengi kwa sababu ya lakini, lakini, lakini kulienda hivi. Mimi namalizia, nisikize swali yangu sasa ya mwisho.
Sawa sawa sawa.
Ukijibu hii swali ni aidha wewe uwe Muislamu ama mimi nikuwe Mkristo. Nisikilize vizuri, sawa eh?
Sawa.
Tuko na Injili ya Yesu.
Kweli.
Injili ngapi?
Injili 4, 4 books.
Kama alivyoandika Mathayo, nani mwingine?
Mathayo, Marko, Luka, Yohana.
Nani mwingine? Nani mwingine? Hiyo Injili nne inahusu nani?
Inamhusu Yesu, habari za Yesu.
Kwa kuwa alikuwa anaongea akiandikiwa, sawa?
Kweli.
Wamemnukuu direct nani?
Yesu.
Kwa ndimi yake Yesu. Katika Mathayo, Marko, Luka na Yohana, kuna mahala popote amesema mimi ni Mungu? Iko popote tu?
So utakubali nikuelezee?
Nasema hivi, maelezo utaenda police station, kuna statement book utaandika, utajieleza. Umeelewa vizuri? Inaitwa OB. Huko ndo utaandika. Hapa hatutaki maelezo, hapa ni maandiko. Nimeuliza swali straight forward, nimeuliza hivi, hii maelezo yako hii ndo imetengeneza Biblia, hii maelezo yako hii ndo imetengeneza makanisa 10,000. Biblia ni moja, makanisa 10,000. Yesu ni moja, makanisa 10,000, imani tofauti. Maelezo ndo shida ya Christianity. Sitaki maelezo yako wala akili yako wala akili yangu isitumike. Tutumie maandiko. Katika Injili nne kama alivyonukuliwa Yesu, kuna mahala popote Yesu alisema mimi ni Mungu? Basi iko ama hakuna?
Hakuna.
Mpe huyo sasa 35.
Wacha nikuthibitishie.
Ngoja, ushajibu.
Wacha nikuthibitishie.
Umesema hakuna. Je, kuna mahala popote Mungu amenukuliwa akisema mimi ni Mwenyezi Mungu? Kitabu cha Mwanzo 35:11, Qur'ani 20:12. Mwenyezi Mungu hafichi kujiita yeye ni Mwenyezi Mungu. Kwa nini Yesu akatae kujiita Mungu? Soma hiyo 11.
35:11 inasema nini?
Inasemaje?
Kama ilivyoandikwa, Mungu akamwambia,
Ehe. Mungu mwenyewe anaongea, badala ya kusema Yesu akawaambia, haisemi Mungu akawaambia. Akawaambiaje?
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
Akawaambiaje? Mwenyezi mpe. Mungu anaongea, anasema yeye ni nani?
Ni Mungu.
Tena kwa Qur'an na kuonyesha 20:12. Mbona Yesu ashindwe kusema mimi ni Mungu? Why? Mbona usijiulize hiyo swali? Why Yesu hakuotiwi mahala popote akisema mimi ni Mungu, lakini Mwenyezi Mungu kila mahali anasema mimi ndio Mwenyezi Mungu? Soma hiyo.
bila shaka mimi ndiye Mola wako.
Ehe. Ehe.
Enda 14 inasemaje?
14 inasema nini? Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe, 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 ehe.
Kwa yakini, kwa yakini, kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu mpe. Kwa Qur'ani Mungu naye anaongea, anasema mimi ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Na kwa Biblia Mungu anaongea, anasema mimi ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Lakini hakuna mahali Yesu anasema mimi ni nani?
Mwenyezi Mungu. Hiyo hakuna, lakini nikikuexplainia vizuri, sikiza, sikiza.
Hiyo hakuna. Haya, nasema hivi, nasema hivi.
Ungeweza fahamu kwamba huyu Yesu, huyu Mungu unayemzungumzia hapa ndiye Yesu mwenyewe kabla hajazaliwa na Mariamu. Ungeweza fahamu hivyo?
Haya, subiri kidogo. Kumbe huyu Mwenyezi Mungu kabla hajazaliwa na nani?
Naam. Kabla Yesu hajazaliwa na Mariamu,
Kumbe Mariamu alizaa Mwenyezi Mungu
alimzaa Yesu.
ambaye ni nani?
Ndio huyo Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Mariamu amezaa nani?
Alimzaa Yesu
Ambaye ni nani?
ambaye ni Mungu.
Kwa hivyo Mariamu amezaa nani?
Sawa, amemzaa Mungu katika mwili.
Subiri, subiri, subiri.
Amemzaa Mungu katika mwili. Kuna wakati wacha ona soma 8:56 mpaka 58 Yohana.
Haya, hebu mpe huyo. Subiri kidogo, subiri. Umetuambia Mariamu amezaa Mungu. Mimi nauliza Mungu, wewe Mungu, wewe unaweza kuzaliwa na mwanamke? Mungu mwenyewe sasa ajibu. Waislamu sawa sio sawa?
Sawa.
Mungu ndo tunamuuliza, wewe Mungu unaweza kuzaliwa na mwanamke? Mungu sasa aseme kama inawezekana au haiwezekani. Ayubu 25 aya ya 4. Soma hiyo.
Ayubu
25:4.
25:4.
Wewe angalia vizuri hiyo andiko. Wewe unasema mwanamke anazaa Mungu. Angalia huyu. Yaani Mungu akose kazi apitie mahali mkojo inapitia. Inawezekana hiyo? Subhanallah. Waislamu tuseme subhanallah.
Subhanallah.
Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na ardhi, akose kazi apitie mahali mkojo inapitia. Wewe tukana Mungu tu. Soma hiyo andiko. Wewe tukana tu Mungu. Wewe sema tu mwanamke amezaa Mungu. Wewe endelea kusema tu Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi amezaliwa na mwanamke.
Iko sahihi, maana Yesu aliumba.
Mahali mwanamke anakojelea ndo Mungu anapitia. Wewe tukana tu Mungu tu na anakusikia tu. Hiyo siku atakuja kugeuza akufanye nguruwe ndo utajua. Pap, umeamka nguruwe. Soma hiyo andiko.
Basi
Ehe. Naam.
mtu
Mtu
awezaje kuwa na haki
anawezaje kuwa na haki mbele ya mtu?
mbele ya Mwenyezi Mungu?
Anawezaje kuwa na haki mbele ya Mwenyezi Mungu?
Au awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke?
Au mpe. Nani anauliza hiyo swali?
Anayeuliza swali hapo ni Ayubu.
Mungu ndo anaongea kupitia Ayubu.
Mungu ndiye anazungumza, sio eh?
Anasemaje Mungu? Mimi nanukuu. Anasema mtu anawezaje kuwa na haki mbele ya Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Anawezaje kuwa msafi mtu aliyezaliwa na nani?
Na mwanamke.
Kwa hivyo mtu yeyote akizaliwa na mwanamke si nani? Si msafi, sawa?
Aha.
Mungu anaweza kuwa si msafi.
Mungu ni msafi.
Lakini ukizaliwa na mwanamke tu wewe si nani?
Mtu si msafi, sio? Unavyosema.
Mtu ngoja kidogo, ngoja.
Wacha nikuulize swali hapo.
Mtu akizaliwa na mwanamke si nani?
Sawa. Si msafi.
Na Yesu alikuwa mtu.
Yesu alikuwa mtu, alizaliwa akawa mtu.
Haya, kwa kuwa akawa mtu akazaliwa na mwanamke, yeye si nani?
Ndio. Ndio. Sawa, si
Si nani?
ona, sikiza.
Yesu ambaye amegeuka akawa nani? Mtu.
Mwanadamu ndio.
Akazaliwa na mwanamke. Na mtu aliyezaliwa na mwanamke si nani?
Huyo ni mtu mwanadamu, lakini Yesu nature yake yeye si mwanadamu, lakini alivalia mwili wa mwanadamu akazaliwa.
Si mtu? Ngoja, subiri. Haya, subiri. Iko mahali popote Yesu anasema mimi si mwanadamu?
Ati mimi si mwanadamu? Yesu. Kuna mahali pengi tu inaashiria kwamba
Kuashiria ni story yako. Iko mahali Yesu anasema mimi si mwanadamu?
Yeye Yesu si mwanadamu.
Ndio hivyo hivyo,
Ipo mahali nasema,
iko mahali Yesu anasema mimi si mwanadamu.
ipo mahali Yesu anasema kwamba mimi si wa dunia hii. Mimi natoka wapi? Na kama unajua hiyo fungu tafadhali naomba unisaidie.
Oh, nikikusaidia nitakusaidia.
Nisaidie tu, itanisaidia.
Asema tu. Niko hapa nimesahau kidogo.
Haya, nakukopesha.
Nikopeshe.
Mpe huyo. 17 enda 19.
Yohana 17:19 inasema, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli.
Ehe. Ehe. Endelea.
Wala si hao tu nawaombea, lakini wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Ehe. Endelea.
Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu.
Ehe. Kitabu gani unasoma?
Yohana 17:19.
Ngapi unasoma? 17 19 enda 22.
22 nasema hiyo, nami
Inasemaje? Ama soma 11
11 sio?
kama sijakosea.
Nasema iko sawa.
11 ama soma 14.
Wala mimi simo tena.
Soma 14.
17:14 inasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Ehe. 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 Haya, mpe. Yesu anasema hao wanafunzi si wa nini?
Hao wanafunzi
Si wa nini?
si wa ulimwengu, wa ulimwengu.
Kama yeye asivyokuwa wa nini? Shida iko wapi?
Anaeleza wazi kwamba origin yake ama destiny or where he came from, alitoka mbinguni, wala yeye si wa hapa.
Na wao pia sio wa ulimwengu huu pia wao.
Ndio maana akazaliwa.
Haya, na wao pia si wa nini?
Si wa ulimwengu.
Kwa sababu wametoka kwa nani?
Nani?
Wao hao.
Hawa wanadamu. Hawa ni wa ulimwengu, their origin is here, but the origin of Jesus Christ si hapa.
Ngoja kidogo, ngoja. Unajua hii yote ni unatafutia uongo maelezo. Mimi sitaki utafutie uongo maelezo. Kuna mahali yoyote Yesu anasema mimi si mwanadamu?
Hakuna.
Haya, mpe huyo. Timotheo wa kwanza 2:5. Amesema hakuna mahali Yesu anasema mimi si nani? Si mwanadamu, hakuna. Sasa kwa kuwa hakuna, ni gani iko? Soma.
Timotheo wa kwanza 2:5 inasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja. 2:5. Kwa sababu Mungu ni mmoja
Sikiliza vizuri. Kwa sababu Mungu ni mmoja, si wawili,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Ati nani?
mwanadamu Kristo Yesu.
Mpe. Umesikia maneno?
Umesikia?
Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni ngapi?
Ni mmoja.
Mwanadamu nani?
Yesu.
Kwa hivyo kwa hiyo andiko Yesu ni
Sina shida, ni mwanadamu. Mimi sina shida hapo.
oh. Sawa sawa sawa.
No.
Subiri, subiri.
Nipe muda tafadhali nikuexplainie.
Nakupa muda, nakupa muda. Yesu ni mwanadamu.
Sawa, kuna wakati amekuwa mwanadamu.
Sawa. Hiyo wakati amekuwa mwanadamu.
Ndio.
Je, Mungu anaweza kuwa mwanadamu?
Ndio.
Mpe huyo tuulize Mungu kama anaweza kuwa mwanadamu. Hesabu.
Ay, Hesabu 21 23 23 19.
Soma hiyo.
Aya.
23:19.
Inasema hivi, tubadilishe Hosea.
Ehe. Ah, hesabu ndo mzuri.
Mwanadamu. Aya. Yote anasema yote, tusome yote.
Soma hiyo hesabu.
Nikuweke pending hii. 23:19 kitabu cha Hesabu.
Inasemaje?
Inasema hivi, kitabu cha Hesabu 23, Mungu si mtu, Mungu si mtu
Ehe. 19. Si mtu. Endelea. Aseme nini?
aseme uongo, wala si mwanadamu.
Endelea. Si nani? Damu mpe. Subiri. Usibabaike, sawa?
Sawa.
Mungu si mtu aseme nini?
Uongo.
Wala si nani?
Mwanadamu.
Na Yesu alikuwa nani?
Mwanadamu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Sema hivyo. Maana sikiza. Maana Yesu kasema Mungu si mwanadamu. Anafahamu fika kwamba mwanadamu ana nini? Ana uongo. Kila mwanadamu ametenda dhambi. Ndio maana akasemaje? Mungu si mwanadamu.
Haya, tulia. Baba, unajua zile maswali mimi nakuuliza unashindwa kujibu. Ndio maana Yesu hawezi, nasema hivi, ndio maana Yesu hawezi kuwa Mungu.
Si sawa, soma Revelation chapter 1 verse 7 to 8.
Subiri kidogo. Haya, itasomwa kidogo, subiri kidogo.
Soma hiyo.
Subiri. Ndugu yangu, hii imani kusema Yesu ni Mungu itakupeleka motoni. Ngoja kidogo. Itakupeleka motoni na utachomwa na Mungu usipokoma. Kwa sababu unatafutia Yesu nafasi ambayo sio yake. Yesu hana nafasi ya kuwa Mungu. Mungu yuko na hiyo nafasi ni yake.
Hivi kunaweza kuwa na mapresident wawili rafiki yangu Kenya? President wawili inawezekana?
Kwa wakati mmoja ama
Kwa wakati mmoja inawezekana?
hamna?
Kwa sababu ofisi ya president ni ngapi?
Ni hiyo moja.
Mwenye ana occupy atakuwa ni ngapi?
Ni moja. The presidency officer.
Bes, hakuna ingine, si ndio eh?
Yeah.
Mungu pia ni ngapi?
Mungu ni moja.
Na mwenye kuoccupy hiyo uungu ni ngapi?
Ni moja.
Kwa hivyo hakuna nafasi ya mwingine, sawa?
Kweli.
Basi Yesu hana nafasi, mwenye ashaokupa yuko, na huyo ndo alimtuma. 17:3 Yohana, soma hiyo aya, msomee yake na usome yangu.
Soma hii nilikwambia mwanzo. Soma hii nilikwambia mwanzo. Revelation. Soma hiyo Revelation 1.
1:7 soma, ifanye Mungu wao wawili sasa.
Revelation
1:7 msomee tu.
1:7 sio? Mpaka 8.
Kufanya Yesu Mungu huwezi tetea. Rafiki yangu, hii dhiki yote unapata, unatoa mpaka jasho ya kichwa, ni kwa sababu unatetea batil. Ungekuwa unatetea haki hata ungekuwa na pressure. Unaona sasa Ibrahim amerelax tu, hakuna shida. Hata sio Yesu hiyo. Soma kwanza 1:7.
Ufunuo 1:7 inasema hivi.
Inasemaje?
1:7. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hawa waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Ehe. Ehe. Kabisa. Endelea.
Naam, amina.
Amina.
8. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu.
Ehe. Mpe. Haya.
Sema Bwana nani?
Mungu.
Haya, nataka leta
Asubiri kidogo. Hiyo aya ulikuwa unakusudia nini?
hiyo. Huyu atakayekuja ni nani huyo?
Huyu atakayekuja.
Nyinyi mnamsubiria nani aje?
Nani sisi?
Aha.
Oh, subiri.
Siku ya kiyama mnamsubiria nani?
Sasa tujui subiri kidogo.
Isa, si ndio?
Mbona unaingiza mambo ya Isa hapo wakati, subiri kidogo. Umetoa andiko wewe.
Ndio.
Ulikuwa unakusudia nani?
Ninakusudia huyu atakayekuja ndiyo Mungu.
Ndo nani?
Maana imeandikwa hapa
Haya, mpe. Umesoma 1:7, si ndio?
1:7 mpaka 8 hapa.
Mpaka 8. Haya, rudi 1:1 usikie kiboko.
Umekubaliana kwamba atakayekuja ndiye Mungu
Nimekubaliana. Mpe soma 1:1 sasa unisaidie. Soma 1:1.
Aya 1:1.
Yeye alienda 7, 1:1 hajaelewa. 1:1 ungekuwa umeelewa, 7 hungekuwa na shida. Tatizo ya kuruka syllabus.
Kisha isaba hii ina full stop mwisho.
Soma hiyo.
A paragraph aya nyingine. Ufunuo wa Yesu Kristo.
Ati nini?
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
Na nani? Rudia tena.
Ufunuo wa Yesu Kristo
Ufunuo wa Yesu Kristo.
aliyopewa na Mungu.
Ati nini?
Aliyopewa na Mungu.
Kiswahili unajua eh?
kabisa.
Hata mimi ni Mswahili kama wewe.
Twende
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na nani?
na Mungu, mimi sina shaka naye.
Kwa hivyo ufunuo huu wa Yesu amepewa na nani?
Naam. Mungu
Mwenye kupewa ni nani?
mwenye kupewa ni Yesu Kristo, ni Mungu babake.
Mwenye kupeana ni nani? Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Kuna Mungu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Usiseme hivyo, hiyo imetoka wapi? Ona, mimi kidogo mimi nitamkanaje Yesu si Mungu wakati maandiko yenyewe yanamweka wazi kwamba ni Mungu?
Aya, tulia wewe. Aya, wacha sasa.
Nitamkanaje? Maana yake imeandikwa.
Ngoja, ukikana kwamba Yesu si Mungu, ni nini unafaa ufanye? Ndo suluhisho, sio ukane tu. Hata sisi hatukubali ukane tu. Ukikana lazima tupate solution, si ni kweli?
Hata mimi nimekubali na kuna suluhisho.
Nasema hivi, ukikana kwamba Yesu si Mungu, lazima tupate solution, si ni kweli?
Ndio. Kweli.
Solution ni gani? Yohana 17:3.
Nami nikikubali kwamba Yesu ni Mungu kuna suluhisho.
Suluhisho ni kwa Mungu anakuwa wawili na Mungu sio wawili. You are creating more problem than solution. Ukisema Yesu ni Mungu, you are creating bigger problem by making two gods at the same time. Wakati Mungu ni mmoja, sio wawili. Kwa hivyo ukisema Yesu ni Mungu, hiyo ni creation of problem. Lakini ukisema Yesu si Mungu, sasa tunaangalia that's a solution. Sasa solution yenyewe ndio hiyo 17:3.
Inasema na uzima wa milele ndio huu,
Inasemaje? Yesu ukianzia moja alikuwa ameangalia juu mbinguni, akaangalia macho yake mbinguni, akasemaje? Soma hiyo.
na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anaangalia mbinguni akasema, na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe
Yesu anasema wakujua wewe
Mungu wa pekee wa kweli
Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo
na Yesu Kristo.
uliyemtuma.
Rudia tena.
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Rudia tena.
Wewe unatega masikio. Na Yesu Kristo
Anza tena class. Alikuwa ameenda kidogo kuandika short notes. Rudia tena, anza tena.
na uzima milele ndio huu.
Mpe kwanza. Wakati Yesu anaongea haya maneno, ameelekeza macho yake wapi?
Naam. Mbinguni.
Wanafunzi wamekaa wanamsikiliza, sawa?
Ndio.
Akasema uzima wa milele ndiyo huu.
Kweli.
Mpe aendelee.
Na uzima milele ndio huu wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Ehe. Ehe. Mpe. Akaangalia mbinguni na akaashiria.
Kweli.
Kuna baadhi za Biblia zinasema aliashiria na kidole moja. Mnaelewa vizuri eh?
Sawa.
Akisema wakujue wewe
Aha. Kweli.
Mungu wa pekee wa kweli.
Pekee. Ndio.
Kwa hivyo Yesu anatufundisha Mungu yuko mbinguni na yuko peke yake, peke yake.
Ni wa pekee. Ndio. Ndio.
Mungu wa pekee wa kweli. Kisha akaangalia chini, na Yesu Kristo uliyefanyaje?
Uliyemtuma
Kwa hivyo kuanzia leo unafaa useme Mungu ni mmoja wa pekee na Yesu ametumwa na nani?
na Mungu.
Kwa hivyo Yesu atakuwa mtume wa nani?
Sawa, atakuwa mtume wa Mungu.
Si nani?
Usiseme hivyo. Hiyo ni mambo yako. Ona, naomba asome hii andiko tu mpaka mwisho hapo 5.
Haya tena. Subiri kidogo, subiri.
Asome mpaka 5 tafadhali.
Subiri kidogo.
Asome mpaka 5 tafadhali.
Subiri kidogo. Rafiki yangu, mimi nakupa solution sasa. Ngoja kidogo, mpe. Mpe mic. Rafiki yangu ni hivi.
Naam.
Unajua ukitaka kukufuru, ukufuru kabisa kabisa, ukuwe kafir minal kufar. Umeelewa vizuri eh?
Aha.
Useme Mungu si moja. Sema Mungu ni ngapi?
Hiyo siwezi thubutu kusema Mungu ni wawili.
Ngoja kidogo. Sema Mungu ni ngapi?
Wawili.
Baba na Mwana. Utakuwa na Mungu Baba na Mungu Mwana. Watakuwa ni wangapi?
Haya ni mafundisho ya Rumi.
Hiyo sasa, chukua hiyo than kusema Mungu ni moja, kisha hapo hapo ukiona Mungu ni moja na Yesu ni mtume wake, unakaa na Yesu unasema ni Mungu.
Aha. Aha.
Hiyo ni kufuru, unazidi kukufuru. Nasema hivi, usikane Yesu kwa kumtafutia bigger position, kwa sababu ukimtafutia bigger position ni njia moja ya kumkana, na ukimtafutia lower position than his position pia ni kumkataa. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Usimdunishe kutokana na ile hadhi yake, wala usimwadhimishe zaidi zaidi ya hadhi yake. Umenipata vizuri eh?
Kweli.
Yaani usimsifu kupita nini?
Kupita?
Kupita kiwango, kiasi, na usimdunishe kupita nini?
Aha.
Kiasi.
Kiwango.
Weka mahali pake. Nisikize vizuri eh?
Nakusikiza.
Weka mahali pake. Mfano hapa Eastleigh, si tuko na MP, Member of Parliament, His Excellency Yusuf Abdi, si ni kweli?
Aha. Ndio. Kweli.
Mimi kama nampenda Yusuf, labda ni ndugu yangu, rafiki yangu, naweza thubutu kusema huyu ni president?
Kweli. La.
Kwa sababu sio cheo yake.
Ndio.
Cheo yake ni gani?
Ni MP.
MP. Naweza kumdunisha niseme ni MCA?
No.
Hawezi kuwa nani? MCA.
Yeah.
Wala hawezi kuwa nani?
Uko sahihi?
Hawezi kuwa nani? President.
Aha.
Anabakia kuwa nani?
MP.
MP. Usimdunishe Yesu ukakataa yeye kuwa ni mtume, ukamleta lower than being a prophet or a messenger, wala usimpandishe hadhi mpaka ukamfanya Mungu. Bakisha pale pale alichojibakisha yeye, ya yeye kuwa ni mtume aliyetumwa na nani? Aliyetumwa na nani?
Aliyetumwa na Mungu. Ni maandiko yenyewe pia yanathibitisha kwamba ametumwa, sawa, unakubali?
Basi mimi nakubali hapo.
Na ni maandiko pia yanathibitisha kwamba Yesu ni Mungu.
Basi watakuwa wawili, kuna huyo aliyetumwa, nisikize kidogo, kuna huyo aliyetumwa ambaye ni Mungu na kuna yule aliyetumana pia ni nani?
Ni Mungu.
Hao ni wangapi?
Kwa elimu yako hiyo.
Kwa elimu yako ni wangapi?
Elimu yako hiyo.
Nasema kwa elimu ya Kiswahili ya Mombasa, aliyetumana na aliyetumwa ni wangapi hao?
Wawili.
Aliyetumana ni nani?
Aliyetumana ni Mungu, maana
Ni Mungu. Nasubiri, aliyetumana ni nani? Ni Mungu.
kweli
Aliyetumwa pia ni nani?
ni Mungu anayo uungu ndani mwake, lakini mwenyewe naye anakiri kwamba kunaye Mungu.
Ni Mungu. Hao ni Mungu ngapi? Unaona sasa? Haya, sawa.
Haya, nataka unisomee hiyo 17:5.
Angalia. Haya, subiri kidogo. Nitasoma, subiri. Kuna msemo unasema unaweza kumpeleka punda mtoni, lakini huwezi kumlazimisha kunywa nini?
Aha. Aha. Mimi Yesu kumkana na sisi. Maana maandiko yako wazi.
Narudia Kiswahili. Mimi Kiswahili nakijua vizuri sana. Tena nimezaliwa sehemu Waswahili wengi eh? Unaweza kumsukuma punda mpaka wapi?
Mtoni. Lakini huwezi kumlazimisha kunywa nini?
Anywe maji.
Hey. Mimi naweza nikakuthibitishia Yesu si Mungu, lakini siwezi kukulazimisha useme si Mungu, kwa sababu that's your own opinion, eh? Unaweza ukakubali au ukakataa. Mimi siwezi kulazimisha ukakubali, lakini ni wewe ndo ukubali out of your own free will. Mpe next question.
Naweza kukuthibitishia kwamba Yesu ni Mungu katika Qurani.
Tulia. Tulia.
Naweza nipa muda.
Tulia.
Tulia. Huyu amepelekwa rifaro.
Asubiri.
Ende rifaro.
Ashindikane kwa Mungu ndani ya Biblia, awe Mungu ndani ya Qur'ani. Inawezekana hiyo? Yaani ndani ya Biblia kiumane, sasa iende kwenye Qur'ani. Mimi nachukua swali ya mwisho najibu, niongee na Waislamu kwa sababu Sheikh Ibrahim tuna mahali tunaenda sasa hivi. Sheikh wetu Allah awe radhi naye na ampe janna. Haya, mpe huyo Daudi ndo alikuja mapema. Ama ni Boni?
Ndio.
Boni, habari yako?
Nzuri.
Wewe Mkristo au Muislamu?
Kristo.
Wa kanisa gani? Haya, uliza swali.
Kanisa inakusaidia nini?
Haya, sawa, uliza swali. Unaamini Yesu ni Mungu?
Eh.
Boni, vile uko na protein mingi hivyo umenona, unaamini Yesu ni Mungu rafiki yangu?
Hata wewe umenona.
Sawa, unaamini Yesu ni Mungu?
Ama umekona.
Nasema hivi, unaamini Yesu ni Mungu?
Isomewe Yohana 14:10.
Mpe kwa kusomee. Yaani Wakristo wote ugonjwa wao ni moja tu, Yesu kuwa Mungu. Lakini mimi najua Daudi aamini hiyo. Najua Daudi, David aamini hiyo. Asio Daudi, Yaqub. Anaitwa Jacob, sio Daudi, ni Jacob. Wako Wakristo ambao hawaamini Yesu ni Mungu. Lakini hao wanaoamini Yesu ndio Mwenyezi Mungu, hao wana mashida. Mungu awaongoze. Semeni amin. Allah awapatie hidayah. Semeni amin. Soma hiyo aya.
Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Haya.
Siko sawa?
Iko sawa, imesemaje?
Yesu yu ndani ya Baba, Baba yu ndani ya Yesu.
Ehe. Yesu yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani ya Yesu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo, kwa hiyo Yesu anakuwa Mungu.
Maandiko ni mengi inayothibitisha Yesu ni Mungu.
Sawa. Kwa hiyo ya Yesu, Mungu kuwa ndani yake anakuwa Mungu, sawa?
Ndio, Yesu ni Mungu.
Kwa hivyo Mungu yuko ndani yake, ndio maana yeye ni nani? Ngoja. Mungu yuko ndani yake, ndio maana yeye ni nani? Si umetoa andiko wewe? Unazubana andiko yako?
Ndio.
Si umetoa andiko Mungu yuko ndani ya nani?
Ndio nimetoa.
Kwa hivyo umenithibitishia Yesu.
Yesu anasema mimi na Baba tu umoja.
Haya, mpe. 17:21 Yohana. Ina neutralize hiyo uliyoitoa. Soma hiyo. Kataa hiyo.
Inasema wote wawe na umoja
Wote, yani wanafunzi Yesu wote wawe na umoja kama wewe Mungu Baba
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu.
ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao wanafunzi nao mpe. Yesu, wanafunzi na Mungu wako na nini?
Anasema wawe
Wawe kina nani?
wanafunzi
Wanafunzi Yesu na Mungu wote wako ndani pamoja, kila kitu bahali yake, wanakuwa na umo.
na umoja.
Wote wanafunzi 12 ukichanganya Yesu pamoja na Mungu wote ni.
Si ni umoja?
Kwa hivyo una Mungu ngapi? 10 na ngapi? 12 plus 1 plus another bigger one.
Hakuna. Hiyo hakuna. Hiyo hakuna bwana.
Mpe huyo Yohana 14:28 niongee na Waislamu. Yani you are creating another bigger problem, my friend. Hizi maandiko unazotoa hata uelewi. Sasa hii umefanya Mungu, kuna wale 12 wanafunzi, ongeza Yesu, hiyo ni 10 na ngapi? 12 plus 1 13. Ongeza Mungu mwenyewe, ongeza Roho Mtakatifu, una dozen of God. Yeye mwenyewe pia Mungu yuko. Mpe hebu kwanza. Boni, Mungu yuko ndani yako. Mungu yuko ndani yako. Boni, Boni. Anacheka. Boni, sasa anafurahi, anaelewa. Boni, mahali ulipo Mungu yuko ndani yako.
Ndio.
Kwa hivyo 16. Waislamu takbir.
Hiyo imaanishi hivyo venye unaielewa.
Mpe asome. Haimaanishi hivyo, mbona ulitoa?
Hiyo unaielewa imaanishi
Mpe asome. Mpe. Kumbe unajua haimaanishi Yesu ni Mungu. Kama Mungu yuko ndani ya Yesu ndo anakuwa Mungu. Mbona na wewe usikuwe kama Mungu mnono kwa sababu Mungu yuko ndani yako? Soma hiyo. Soma hiyo.
Inasema, mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Inasemaje? Ehe, naenda zangu tena naja kwenu.
Kama mngelipenda mngelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Kama mungelinipenda mungefurahi. Naenda kwa Baba, kwa maana ati nini?
Kwa maana Baba ni mkuu mimi.
Yaani Mungu kuliko mpe. Yesu anasema Mungu ambaye yule ni Baba ni mkuu kuliko.
kuliko yeye.
Kumbe Mungu ni mkuu kuliko nani?
Baba. Si baba.
Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko nani?
Ndio. Baba.
Ni mkuu kuliko nani?
Yesu ndiye anasema
Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko.
kuliko mimi.
Kwa hivyo Baba ni mkuu kuliko Yesu, sawa?
Hebu tusomewe.
Rafiki yangu, in short, ikiwa Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi, nisikize vizuri, ambaye ni Baba ndo Mungu.
Ndio. Baba.
Yesu alisema Mungu ndiye baba yenu, sawa eh?
Baba.
Anakubali kwamba Baba ndo Mungu kwa maandiko. Ukisoma Yohana 8:42, Baba ambaye ni Mungu, Yesu anasema ni mkuu kuliko mimi. Na hata ukisoma katika Yohana 20:17, Yesu anasema naenda kwa Baba. Mnaelewa vizuri eh?
Yesu anasema ndio.
Naenda kwa Baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni
Lakini si wa Waislamu wetu.
sawa wenu. Kwa hivyo Mungu wako ndo Mungu wa nani?
Baba.
Mungu wa nani?
Baba
Mungu wako ndo Mungu wa nani?
Yesu.
Kwa hivyo Mungu wako ndo Mungu wa Yesu, sawa?
Venye hiyo andiko venye unaielewa.
Venye hiyo andiko inasema.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu ako na Mungu wake, sawa?
Baba.
Na wewe uko na Mungu wako, sawa?
Si ni baba.
Ambaye huyo ndo Mungu wako na ni Mungu wa Yesu, sawa?
Na huyo Yesu pia ndiye baba pia.
Ndiye pia baba. Huyu mtu huyu, Allah muongoze Waislamu, semeni amin.
Ndio. Lakini si Raila, si baba Raila.
Kwa sababu baba Raila eh?
Si baba Raila.
Haya sawa basi, tumekuelewa. Tumekuelewa. Mpe huyo. Huyo ana typhoid, tutakuja kumtibu baadaye. Mpe Yaqub. Jacob.
Yakubu.
Sio Jacob.
Ayo Yakubu ndio mzuri, inaingia vizuri Yakubu.
Yaqub.
Yakubu. Yakubu. Yes.
Unaamini pia Yesu ni Mungu?
Kamili. Kwa sababu gani?
Subiri kidogo.
Wacha nikueleze kwa muhtasari. Siendi kwa umbali, kwa muhtasari.
Haya.
Yangu haiendi mbali, kwa muhtasari. Yesu ni Mungu.
Kwa muhtasari.
Kwa muhtasari.
Haya, subiri kidogo. Subiri kidogo, hata naenda kwa Abu Jahl, tulia kidogo. Yaqub, huyu Yesu ambaye ni Mungu amezaliwa na nani?
Yes. Mimi wacha nitoe maandiko, tusiseme kwa midomo.
Kabla utoe maandiko kwanza, nasema hivi, tunakubaliana kwanza ndo tuende kwa maandiko.
Maandiko kwanza, alafu tutadiscuss baadaye.
Nasema hivi, tunakubaliana mimi na wewe.
Tusome maandiko.
Itasoma maandiko, sina shida. Ngoja kidogo.
Tusome maandiko tafadhali.
Wewe ulizaliwa na mwanamke?
Tusome maandiko, hatuko kwa mimi, tuko kwa Yesu.
Andiko gani?
Tuko kwa Yesu, si mimi.
Andiko gani?
Tusome kitabu cha Mathayo 4:3.
Haya. Mpe asome huyu. Mpe huyu kwanza. Mpe Abu Jahal pia kama naamini nisikie. Mpe Abu Jahal. Joseph, habari yako?
Ya Joseph ndio jina langu.
Joseph, habari yako?
Abjal ni jina la baba Muhammad.
Sawa. Joseph, habari yako?
Habari yangu ni mzuri.
Salama kabisa. Unaamini Yesu ni Mungu?
Sio naamini, najua. Najua Yesu ni Mungu na hiyo ndio imani ya kweli imekuwa miaka 600 Muhammad hajazaliwa kuja kupinga.
Haya, sawa. Haya, mpe huyo. Mpe huyo.
Muhammad alikuchanganya wewe.
Mpe.
Wewe umechanganywa na Muhammad.
Mpe huyo. Anasema huyu haamini Yesu ni Mungu, anajua Yesu ni Mungu. Maana yake imani ya kuwa Yesu ni Mungu hana. Tumekuelewa. Msomee andiko yake niongee na Waislamu.
Inasema
Inasemaje?
mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Akamwambiaje? Haya.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Bali Ehe. Mpe.
Umesikia?
Nimesikia.
Inasema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe liwe mkate.
Ehe. Sawa. Kate.
Na Yesu akasema imeandikwa usimjaribu, kwa sababu tayari alikuwa Mungu na shetani ndio ambaye anamjaribu Yesu, akishuku kwamba wewe si Mungu.
Subiri kidogo.
Ni shetani anamjaribu.
Subiri, subiri.
Huyo ni shetani anamwambia ikiwa.
Subiri. Subiri.
So anybody mwenye anashuku kwamba Yesu ni Mungu, tutaambiwa baba yake ni nani.
Subiri kidogo. Nasema hivi, shetani anamjaribu Yesu.
Anamjaribu Yesu,
Okay, Mungu huwa anajaribiwa.
anamshuku kwamba wewe je, anamshuku kwamba wewe ni nani?
Wewe. Nasema hivi.
Shetani anamshuku Yesu vile wewe unamshuku Yesu kuwa ni mwana wa Mungu.
Nauliza hivi. Rafiki yangu nauliza hivi, Mungu huwa anajaribiwa?
Mungu hajaribiwi.
Na Yesu amejaribiwa?
Yesu amekuja
Mpe huyo Yakobo 1:10.
anashukiwa kama wengine.
Mpe huyo, mpe huyo Yakobo, mpe asome kwanza.
Shetani anashuku na wewe pia unashuku.
Subiri wewe. Subiri kidogo, mpe asome Yakobo 1:13. Soma hiyo na usome Mathayo 2:1 ile 4:1 aliyoisoma, 4:3.
Inasema mtu ajariwapo asiseme ninajaribiwa, ninajaribiwa na Mungu.
Ehe. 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 Naam. Endelea. Maana
Maana Mungu hawezi kujaribiwa.
Mpe. Tulia kidogo eh. Mungu hawezi kufanya nini?
Hawezi jaribiwa, lakini hapo shuku, kuna kushuku.
Usiongeze, subiri wewe. Subiri wewe.
Doubt ndio shida, doubting.
Ngoja wewe. Subiri. Subiri.
If he is the son of God, hiyo ndio shida.
Subiri kidogo. Mungu hawezi kufanywa nini?
Tunaambiwa kwamba Mungu hajaribiwi.
Haya, shetani alimjaribu nani?
Shetani alikuja akamshuku kwamba ikiwa wewe, inasema very clear, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu.
Mpe arudie, imesema ni kushuku. Mpe. Haya, mpe huyo, mpe huyo, mpe. Msomaji, 4 rudia hapo mjaribu.
4 ile yake 4:3
4:3 ile aliisoma. 4:3 kabisa. Mjaribu alimkujia.
inasema mjaribu,
Ehe. Mpe. Aliyemkujia ni mshukiwa au mshuku au mjaribu?
Anayeshuku na
Mrudie tena, mpe arudie.
anaitwa mjaribu, mjaribu.
Mpe. Mpe arudie. Mpe arudie.
Anashuku.
Imesema mshuku alimkujia au nani? Rudia tena.
alafu usitetemeke, relax, usitetemeke, tulia.
Rudia tena. Rudia tena.
Inasema mjaribu.
Ehe. Mshuku.
Wewe uko na macho?
Mpe. Mpatie.
Sorry.
Yakobo. Wewe leo nakubalisha uitu Yakub tena. Subiri.
Yakub, hey.
Mshuku kazi yake ni kufanyaje?
Ana doubt, ajui kama ni ukweli ama ni ukweli.
Ni kushuku, sawa? Nisikize kidogo.
Ajui.
Sio hivyo. Kwanza vuta pumzi eh?
Ajui, niko nayo ya kutosha.
Vuta pumzi kwanza. Haya, vuta pumzi.
Ajui kama ni Mungu ama
Hii ni Kiswahili, nisikize kidogo, ni Kiswahili.
mjaribu.
Ngoja kidogo. Mshuku ameitwa mshuku kwa sababu anashuku, sawa?
Ajui kama ni Mungu ama anataka kuwei kama
Haya, mjaribu kazi yake ni nini? Ngoja ngoja. Mjaribu kazi yake nini?
anataka kujaribu kama anaweza ama hawezi.
Anasema hivi. Hebu kidogo. Yakub, usijitie wazimu huna.
Yakub.
Nisikize kidogo. Subiri kidogo.
Niko sawa, niko sawa.
Subiri kidogo. Hiyo shule ya kujitia wazimu tulikuwa zamani sisi.
Mimi siko wazimu, niko upright na niko sawa.
Nasema hivi, nisikize. Nasema hivi, hii ni lugha, kuna tambili imetumika, ni either of the one tuchague. Kuna neno mshuku, alimshuku. Mtu anaitwa mshuku kwa sababu anashuku. Mjaribu kazi yake ni kufanyaje?
Anajaribu.
Anajaribu. Kwa hivyo Yesu amekujiwa na nani?
Na alikuweko tangu mwanzo.
Subiri. Yesu amekujiwa na nani?
Amekujiwa na Ibilisi.
Ambaye ni nani?
Ni mshuku.
Imesema mshuku.
Mjaribu.
Oho. Kwa hivyo Yesu alikuwa amekuja kujaribiwa na nani?
Alikuja, shetani alimjaribu baada ya kufunga siku 40.
Shetani alimjaribu nani?
Alimjaribu Yesu.
Na Mungu hajaribiwi na nani?
Hajaribiwi.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu.
Mpe msomaji.
Yeyote ambaye anashuku.
Mpe msomaji.
Wacha tusome ya mwisho alafu niende.
Aita somo ya mwisho mpe.
Nimesarenda.
Au umesarenda. Waislamu takbir.
Wacha tuende ya mwisho alafu nitoke uwanjani.
Tulia niongee na Waislamu.
Wacha niende ya mwisho nitoke uwanjani.
Ngoja niongee na Waislamu. Waislamu takbir. Kabisa.
Ndio.
Unakaa wapi?
Mimi kwetu ni zaidi ya Murang'a.
Murang'a eh? Aya, kwa Muislamu ni very simple eh? Aya, toa hiyo kofia. Aya, weka hii kofia. Shika hii microphone. Onyesha moja.
Kulia onyesha moja. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo,
Nimekubali kwa moyo,
nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nimekubali kwa moyo ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Na nimekubali kwa moyo ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Waislamu takbir! Mashaallah, huyu muslimi ungependa jina gani?
Jabir, Jabir.
Eh? Nani? Jabir. Takbir! Jabir. Haga na qofka la muslimi rawa. Mashaallah, mashaallah, takbir. Haya Jabir kaa hapa. Kule sasa kuna mwingine anataka kuwa Muislamu. Takbir. Mashaallah. Hada duista ilahi kabriya rahmadisa. Rahmadu ifranta. Dada yangu habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Gentrix.
Unataka kuwa Muislamu?
Eh.
Kuna mtu amekulazimisha?
Hapana.
Umependa mwenyewe?
Ndio.
Haya, onyesha moja. Haya, onyesha moja. Hii ni ishara. Haya, hivyo hivyo. Haya, kale hapa. Haya, onyesha hivi, angalia. Ehe, sawa kabisa. Hii ni ishara Mungu ni mmoja. Sawa. Sema ashhadu an la ilaha.
Ashhadu ala ilaha.
Sema ashhadu an la ilaha wa ashhadu
Ashhadu ala ilaha wa ashhadu anna Muhammad
anna Muhammad Rasulullahi.
Rasulullah.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu ala ilaha illa illah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
ya kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Na nimekubali kwa moyo
Na nimekubali kwa moyo ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu
ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu Isa ni mja mtume wa Mungu, si Mungu.
na Yesu Isa ni mja mtume wa Mungu, si Mungu.
Waislamu takbir! Basi ushakuwa Muislamu. Kwa hiyo maneno ya kukubali kwamba wa kuabudiwa ni mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu, Muhammad, Yesu na manabii wengine ni mitume wa Mungu, basi ushakuwa Muislamu. Saa hii wewe ni Muislamu. Ulikuwa unaitwa nani mbeleni?
Jenny.
Eh?
Jenny.
Jeni. Sasa ungependa jina gani saa hii? Jina ya Kiislamu ungechagua gani? Ama nikutajie?
Eh.
Kuna jina inaitwa Maryam, ni jina ya Kiislamu. Zainab ni jina ya Kiislamu. Fatma ni jina ya Kiislamu. Khadija ni jina ya Kiislamu. Aisha ni jina ya Kiislamu. Hafsa ni jina ya Kiislamu. Halima ni jina ya Kiislamu. Amina ni jina ya Kiislamu. Yako mengi tu, Sumaya, Salma, nani mwingine? Nasara, gani nyingine? Safia, ziko mingi. Ungependa gani?
Halima.
Halima. Takbir wa Halima, Halima takbir. Halima na huyu Jabir, Halima na Jabir.
Masha Allah. Takbir. Halima ma asturna. Janet ki ay.
Anasema hakuna andiko inasema direct mimi ni Mungu.
Aha. Asante sana.
Na
Sasa huu ujasiri wa kumdhania uongo Mwenyezi Yesu kwamba Yesu ni Mungu wakati hakuna andiko, ujasiri huo nyewe mnatoa wapi?
tukiwa hapo, tukiwa tuko kwa hilo swali, ukisoma hiyo aya Anwar aliyotoa Qurani 20:14, hapo Mungu aliambia Musa, je, kuna mahali ingine andiko Mungu aliambia Muhammad mimi ni Mungu?
Sio kuambia Muhammad huko hatuko.
Si tuko hapo?
Hebu tofauti yangu mimi, hebu yeye ni Mungu.
Wewe umesema nitoe andiko mahali Yesu anasema mimi ni Mungu, mimi nikakurudishia nikakuambia nipe andiko kando na Allah na Musa, Muhammad na Mungu, mahali Mungu anaambia Muhammad mimi ni Mungu.
Ehe, ndio, ndio, ehe, ndio. Sasa atamwambiaje? Yaani Muhammad amwambie nani?
Si Mungu aambie Muhammad
Kwani Muhammad hajui kuna Mungu?
nani?
Muhammad
Ajui?
hajui kuna Mungu?
Si Musa, si Mungu aliambia Musa.
Hebu mpe huyo 21:108 Qur'ani.
Mungu aliambia Musa, mimi ni Mungu.
Hata mkikimbia kimbia, hata mkikimbia kimbia, mada leo ieleweke.
Ndio.
Somo alilotoa ndugu yangu limeenda shule. Kwa mtu mwenye akili, mwenye kufikiria na mwenye kutaka kujifunza, leo hawezi ondoka hapa akiwa na imani kwamba Yesu ni Mungu. Soma aya ya Qur'ani.
Sema sikuletewa wahyi.
Aha. Hebu mpe kwanza, nani anaambiwa aseme hapo? Kama uko na elimu ya Qur'ani.
Muhammad ndiye anasema.
Anaambiwa aseme na nani?
Anaambiwa na nani? Hatujui, nasema tu
Rudia tena, rudia aya ya Qur'ani. Aha.
Sema
Aya hizi katika Qur'ani ndugu zangu zinapokuja qul, hii ni fil amri. Bwana Mtume anaamrishwa na Mwenyezi Mungu aseme, awaambie watu, aseme nini? Twende.
sikuletewa wahyi
Sikufunuliwa mimi Muhammad ila ehe, ndiyo.
ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Mpe maneno ya nani ya?
Muhammad anaambiwa sema, na anaambiwa na malaika, si Mungu.
Asemeje? Inna lillahi.
Si ni kweli? Malaika ndiye anayesema, malaika ndiye anayemwambia sema.
Hebu rudisha hiyo 21, mpe huyo 21 Kutoka.
Si sawa eh?
Lalamikia nyingine hiyo 21 Kutoka. Hii Qur'ani iko na mambo mengi, na nyinyi hamna mashekhe, hamwezi soma Qur'ani. Hebu sikiliza Biblia hiyo 21 Kutoka.
Kutoka inasema Mungu
Aha. Ndio, rudia tena. Aha.
akanena maneno hayo yote akasema,
Mpe anayenena hapo nani?
Mungu akanena maneno hayo yote
Aha. Nani ananena hapo?
akasema.
Hebu mpe sasa.
Unaona, Mungu akasema.
Aya, mpe aendelee, twende. Mbona mimi si ndo mwalimu wako? Sikiliza sasa vile tutakavyoenda.
mimi ni Bwana Mungu wako
Ehe. Ndio, endelea,
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
twende. Ehe. Naam, naam. Ehe. Mpe maneno ya Yesu hayo.
Mungu,
Hayo sio maneno ya nani?
hayo ni maneno ya Mungu, si ya Yesu.
Sio ya nani? Asante.
Na ndiyo maana nimesema, na mbona wewe hii yako unakimbia mahali Mungu anaambia hapa?
Hapo ndio pointi yangu mimi. Mimi sijakimbia.
Mungu aliambia Musa.
Ehe.
Mi nimekuuliza swali dogo, wapi Allah anaambia Muhammad mimi?
Ehe. Ndio. Naam.
Kwani uelewi?
Yaani amwambie mimi Muhammad ametosha kukiri kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja, imetosha.
Ambia Muhammad mimi.
Mfano, hebu mpe huyo Qur'ani sura ya pili
20:14 Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
20:14, twende. Ehe. Ndio. Ehe. Kataa hiyo tena.
Hii umetoa Qur'ani ngapi?
Sijui.
Umesoma ngapi?
Sijui.
Si wewe ndio uliotoa haya?
Mimi sijatoa.
Yeah?
Sijatoa.
Huyo ni Musa. Mimi nauliza Muhammad. Hii 20, sikiza ndugu yangu.
Turudi sasa. Ehe.
Hapa Mungu kwa hii aya uliotoa, Allah anaongea na Musa.
Naam. Ndio.
Mimi nauliza Muhammad.
Ampe tena.
Wapi Mungu anaambia Muhammad mimi ni Mwenyezi Mungu?
Mpe huyo. Ehe. Aya, mpe 572 Qur'ani.
Kwani uelewi?
Nafagia sasa. Likuwa nikibembeleza. 572. Hii ni kuonyesha kabisa kwamba jamaa zetu wako na sifa, wako nayo.
Na hii sifa hatuwezi watoa sisi isipokuwa Allah tabaraka wa taala. 5:72 Qur'ani. Kwa nini wanabishana hawa?
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Ehe. Ndio. Ehe. Hebu naomba waliokufuru mkono juu. Ikiwa umekufuru nyosha. Si unaona hata kunyosha hawanyoshi. Hawanyoshi kwa sababu, hebu rudisha maiki na maliza.
Mi naona umeikimbia. Sasa tuende next sasa.
Rudisha maiki.
Swali ni gani?
Rudisha maiki. Rudia aya Qur'ani. Rudia aya Qur'ani.
Bila shaka,
Ndio.
bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Ehe. Ndio. Mungu anasema bila shaka kuna watu wamejivisha vazi wenyewe la kukufuru. Hawajakufuru baada ya kutamka maneno yaliyotoka katika vinywa vyao ya kumnasibisha Isa ibn Maryam kwamba ni Mungu. Hao Mungu anawaambia amefanyaje? Wamekufuru. Narudi tena, wanaosema Yesu ni Mungu mkono juu. Inna lillahi. Wanaosema Yesu ni Mungu mkono juu. Kumbe wako na sifa gani hao?
Ya kufuru.
Tayari hawa. Sasa nataka msaidiane hapa. Hebu kitabu cha Ayubu 36:26 wanisaidie hapo. Ayubu 36:26. Kabla ya linaangaliwa andiko, kuna mama yetu ametuomba tufanye dua. Ako na tatizo lake ambalo ni yeye na Mwenyezi Mungu ndio anajua. Kwetu sisi tumeombwa tu tufungue midomo yetu sote tumuombe dua huyu mama yetu, Allah amuondoshee tatizo lake. Tutamsomea Surat al-Fatiha moja na Alam Nashraha moja, kisha nirudi kwa jamaa zetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Soma andiko sasa, kisha munisaidie wote andiko hilo, twende 36:26.
Ayubu ngapi? Tazama, Mungu ni mkuu,
Ndio hapa kwa mujibu wa Biblia tunaambiwa tazama Mungu ni mkuu. Endelea.
nasi hatumjui,
Nasi hatujawahi muona Mungu. Ndiyo.
hesabu ya miaka yake haitafutiki,
Ehe. Hakuna mwanadamu alishawahi kukaa chini akachukua kalkuleta yake ama simu yake akataka kujua hesabu ya Mwenyezi Mungu ya miaka yake. Endelea.
kwani yeye huvuta juu ya matone ya maji.
Ndiyo. Ehe. Hebu mpe Boni. Boni, andiko la Biblia hilo unaliamini?
Ndio. Naliamini.
Biblia inasema tazama Mungu ni mkuu.
Ndio.
Unakubali hilo?
Ndio.
Nasi hatumjui.
Ndio.
Unakubali hilo?
Ndio.
Hesabu ya miaka ya Mungu kuna mtu anaijua?
Hakuna.
Hakuna. Tumekubaliana hapo.
Ndio.
Mpe sasa huyo 3:23 kitabu cha Luka. Si mnanitaka nifike maeneo hayo? Harakisha wewe.
Luka
Amekubali na ameitikia. Hakuna mtu ashawahi kupiga hesabu ya kutaka kuijua miaka ya Mungu. 3:23 Luka.
inasema na Yesu
Ndiyo. Hapa anatajwa nani? Mpe maiki.
Yesu mwenyewe.
Asante. Na umetulia. Mpe endelee sasa. Ehe.
mwenyewe alipoanza kufundisha
Ndiyo. Yesu alipoanza kutoa mafundisho yake
alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
nini? Ehe. Mpe sasa. Wakati Yesu anaanza mafundisho, kwa mujibu wa Biblia alikuwa na miaka ngapi?
Ndio. Ndio. Andiko limesema hakuna aliyemuona Mungu wala hakuna anayejua hata miaka yake.
La kwanza lile.
Si ni kweli?
Asante. La pili nasema Yesu alivyoanza kufundisha umri wake ulikuwa miaka ngapi?
Yesu alimuona Mungu.
Rudia andiko tena.
Tuanze hapo kwanza.
Hebu mpe tena, rudia hapo. Mimi hunikimbii. Sitoki mimi hapo. Wewe si unanijua. Nikikamata mahali mimi sitoki. 3:23 Luka.
Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wa miaka kama miaka 30.
Ndio Ehe. Mpe sasa.
Yesu anaanza kufundisha.
Mimi nataka unifahamishe, nataka tuende polepole.
Anauliza tu. Hebu
Aya ilimeanza, hakuna aliyemuona Mungu, si ni sawa?
safi na hesabu ya miaka ya Mungu.
Na nyinyi mnasema Yesu ni binadamu, ni kitabu Korani, ndio?
Sisi hatujaisema hiyo. Ni kitabu. Sio Korani.
Aha.
Sio Korani.
Si ni mwana wa Mariam?
2:5 Timotheo, kisha narudi.
Ngoja kwanza, usitoroke, ngoja kwanza, ngoja.
Ampe tu. Mimi asili yangu sitoroki.
Mbona unatoka kutoa maandiko mingi bana?
Peana tu maiki.
Si Yesu ni mwana wa Mariam?
Tusimiminiwe maneno ambayo hatujasema.
Tulia, nataka tuende polepole, usitoe maandiko mingi.
Ni Biblia. Hebu mpe kwanza huyo.
Sasa hii umetoa maandiko kama tano.
Apeana maiki, kuna lawama. 2:5 Timotheo wa kwanza inasemaje?
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ehe. Nani huyo? Ehe. Mpe huyo.
Ndio.
Ngoja, sisi hatujawahi sema kwamba Yesu ni mwanadamu. Sawa?
Ndio.
Iliyosema ni kitabu gani hapo?
Hamjawahi sema Yesu ni mwanadamu.
Anasema iliyosema Yesu ni mwanadamu ni kitabu gani?
Mpatanishi.
Ehe, ni nani huyo?
Mpatanishi wa mwanadamu na Mungu.
Nani huyo? Nani huyo?
Si ni Yesu?
Kumbe Yesu nani?
Inasema mpatanishi. Yesu ni mpatanishi.
Rudia tena andiko, rudia andiko tena mara nyingine. Hapo atabishana kwangu mimi hata ninawa kitu. Twende, rudia tena.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Hebu mpe sasa. Kwani Mungu ni wangapi kwa mujibu wa Biblia?
Mungu ni mmoja.
Umekubali hiyo?
Ndio.
Mpe aendelee. Ehe.
na mpatanishi ya wanadamu na Mungu ni mmoja.
Rudia andiko vizuri.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo.
Nani huyo? Nani? Mpe. Kwa mujibu wa Biblia Yesu nani?
Mwanadamu.
Kwa mujibu wa Biblia
Naam.
inasema Yesu anasema mpatanishi mwanadamu Yesu Kristo.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia inamtambua Yesu ni nani?
Mpatanishi.
Rudia tena mara ya mwisho.
Ngoja, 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 ngoja.
Rudia mara ya mwisho.
Wewe umekimbia kwa hii andiko. Mimi nilikuwa nataka tufanye yenye ulitoa ya kwanza tuiangalie. Mimi nikakuuliza Yesu amemuona Mungu. Alimuona Mungu Yesu.
Hebu mpe huyo kaka mwenye viatu vya dukani.
Mgani?
Huyo unakaribiana naye. Boni, unaweza rudi pande hii. Kuna kiti?
Huyu.
Huyo mwenye viatu vya dukani. Pishaneni hapo. Kwa sababu tusije tukaweka maji kwenye gunia. Yaani uchukue gunia ujaze maji, utajaza? Yaani Boni imefikia hatua ya kuikataa Biblia. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Nawe pia
Wewe unaamini Biblia vizuri?
naiamini,
Haukatai Biblia?
ninaiamini.
Haukatani na Biblia?
Biblia si ni neno la Mungu?
Sijauliza hivyo. Nasema hukataani na Biblia.
Niko sawa, mimi naamini Biblia.
Biblia itakachosema uko sawa?
Ndio.
Asante sana. Andiko linasema Mungu ni wangapi?
Yes. Ni mmoja,
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
ni mmoja.
Mwanadamu nani?
Kristo
Kwa hiyo kumbe Kristo ni nani?
ni mpatanishi na ni mwanadamu.
Ni mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuwa Mungu?
Ni mpatanishi. Hapo imesema ni mpatanishi na mwanadamu.
Kati ya Mungu na nani? Swali linakuja kwako. Hivi mwanadamu anaweza kuwa Mungu?
Mwanadamu. Mimi nina swali langu.
Kabla ya swali lako, kuna kitu mnakimbia wote wawili.
Mimi
Hebu huu mkutano nataka kujifunza kitu.
nina swali langu.
Mwanadamu anaweza kuwa Mungu?
Mwanadamu wa kawaida hawezi.
Kuna mwanadamu asiye wa kawaida?
Ndio.
Hebu mpe huyo. Mpe 1:18 kitabu cha Mathayo. Harakisha mkono Masai. 1:18 Mathayo.
Mathayo 1:18 inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
1:18. Ehe. Ndio. Ehe. Mpe. Nani anazaliwa hapo?
Yesu Kristo
Mungu anaweza zaliwa?
ni kwa uwezo wa Mungu.
Anazaliwa kwa uwezo wa nani?
Wa Mungu
Kwa hiyo kumbe uwezo wa Mungu ndio unafanya Yesu afanyeje?
akazaliwa.
Mpe tena, endelee, twende sasa. Ehe.
Alafu amejibu vizuri.
Ako sawa huyo, si alisalenda kwa anuari. Twende sasa.
Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake.
Ndio. Ehe. Mpe nani huyo?
Mariamu mama yake
Kwa hiyo kumbe Mariamu amemzaa nani?
amemzaa Mwokozi mpatanishi Yesu.
Huyu Mwokozi akimuona Mariamu anamuita nani?
Mwokozi.
Huyu Mwokozi akimuona Mariamu anamuita nani?
Anamuita mwana.
Rudia tena, rudia andiko.
Kiswahili hicho, twende.
Mariamu mama yake.
Nani mpe Mwokozi akimuona Mariamu anamuita nani?
Hakuna mahali Yesu alimuita Mariamu mama.
Wewe, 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 naomba hakuna, natoa challenge.
Hakuna, hakuna mahali popote.
Hebu mtu aseme, anyoshe mkono. Ndani ya Biblia hakuna mahali Yesu alimuita Mariamu mama. Nyosha mkono peke yako, wawili kwa bahati mbaya. Nikitoa andiko Yesu anamuita Mariamu mama, mtafanyeje?
Tutajifunza, tutajifunza.
Waislamu takbir! 5:2 kitabu cha Yohana. Ni kutoka kule Dala, sio?
Ndio.
E bwana, uko na yepi ya kutueleza jioni hii
Kuhusiana na nini haswa?
kuhusiana na ujio wako? Ukaja hapo mbele ukapewa kiti na ukakaribishwa na ukapewa maiki.
Ujio wangu kwa siku ya leo,
Ndio
nilikuwa na wazo la kubadilisha dini,
ulikuwa na wazo la kubadilisha dini kutoka katika dini gani?
ndio, ya Kristo,
Unaitaka kuibadilisha ili uwe kwa dini gani?
Kiislamu,
Kiislamu. Waislamu takbir! Mbona nini kimekuvutia katika Uislamu?
general life ya Uislamu tu
Ndio imekuvutia.
ndio imenivutia,
Sasa ukaona uhame
nikaona nibadilishe
kutoka kushoto kwenda.
kulia.
Asante sana. Tena imekuja adhani. Hebu sema bismi, nyosha kidole kimoja cha kulia, sema bismi lahi rahman rahim
Bismi lahi rahma rahim ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi. Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo. Kiswahili sema nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakili kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakili kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako, dini ya haki, dini ya Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yangu ya haki, dini ya Uislamu.
Ungependa kuitwa jina gani kaka? Katika majina ya Kiislamu gani ungependa kuitwa?
Maybe nipe nichague.
Hebu nikupe uchague.
Ndio.
Kuna Mustafa, Mustafa, Hassan, Hussein, Muhammad, Rashidi, Abdulkadir, Abdul Samad, Abdul Razak, Abdurrahman.
Aha. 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 Imetosha.
Imetosha, tupe jina Muhammad.
Ndio. Muhammad.
Waislamu takbir! Haya, Waislamu tufungie hapa kwa leo, ila tunasema hivi,